Nyinyi mkimwangalia ule mtoto mtaona alizaliwa hivyo, oh, ni mgonjwa, yuko hivyo. Kumbe ukweli ni kwamba mtoto mwenyewe alichukuliwa kichawi, akauzwa. Nimewambia mtoto ameuzwa, hayuko ndani ya mwili wake. Wewe unamuona ni mtoto, mimi naona hayuko, ameuzwa. Na huyu ndo alimuuza mtoto wake. Unasikia, alimuuza kwa sababu apate utajiri, akampeleka mtoto wake kwa shetani. Nanielewa? Angalieni biashara ya mashetani inavyoendelea Vigurungani, ndio mjue kiwango cha ushetani kimeingia hapa Vigurungani, si kiwango ambacho ni kidogo. Ushetani ambao umeingia Vigurungani, na ni lazima tutaubomoa ufalme wenyu. Nisikize sasa mama, nipatie maji mwanzo nimalize yeye kabisa. Glass, mpatie glass, mimi ndo nitampatia mwenyewe. Nibomoe ufalme wako na ufe kabisa wewe. Wewe utakufa. Mregeshee vitu vyake haraka kabla nisijamaliza. Mtoto njoo, njoo. Angalieni vile wao wanafanya. Kuja hapa. Wewe si mtu wewe, kuja hapa. Huyo mtoto wako mregeshee vitu vyake haraka sana. Nipatie glasi ya maji nifanye mkataba na huyu mama. Afungue mtoto ama ufe wewe. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba mtakatifu wa Israeli. Wewe Mungu ninayekuita unashuka. Na malaika wa Mungu Gabrieli na malaika wa Mungu Mikaeli akashuke katika mkutano huu. Baba, akafanye hukumu juu ya huyu mama. Akafanye hukumu juu ya huyu mama. Malaika wa Mungu, malaika wa vita ashuke afanye hukumu juu ya huyu mama, afanye hukumu juu ya huyu mama. Bwana akulaani wewe shetani uliye hapa ndani. Huu mkataba wa wachawi leo ninauvunja, ninauvunja, ninauvunja kwa jina la Yesu. Mkataba wako na wachawi nimeuvunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa mlete huyo mtoto. Baba, haya maji yakawe moto in Jesus mighty name. Hii roho yako ikurudie, ikurudie, ikurudie wewe mtoto. Roho ya Mungu ikuingie wewe mtoto, wewe popote ulipo, njoo, njoo, njoo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakuita wewe uliyewekwa mashimoni, popote ulipowekwa Tanzania, katika jina la Yesu ninakurudisha katika huu mwili wako uwe mzima.